Kwa majina naitwa Hamisi Joseph Bukulu, ni kaka yake na Michael Joseph Bukulu. Naam.
Yani ukisema kaka yake ni yeye Marko Joseph alikuwa ni mtoto wangapi?
Michael Joseph alikuwa ni mtoto wa nne kunifuata mimi. Naam.
Okay, tuambie Marko Joseph ameacha familia na pengine alikuwa na watoto wangapi?
Michael Joseph kama kawaida ni Mwadventista wa Sabato, kawaida ana mke mmoja na watoto wanne. Naam.
Ndio.
Yep.
Pengine kwa sababu ndo tunakutana na wewe na kuzungumza na wewe, tuambie namna ambavyo wakati mnatoka Shinyanga kuelekea Mwanza na mpaka yeye kupata mshtuko na kusema kwamba hataweza kuendelea na safari ambapo mlikuwa mkielekea Kenya. Nani alipewa taarifa wa kwanza?
Tulitoka Shinyanga siku ile jioni tukaelekea, tulikuwa tuna safari ya kwenda Kisumu kwa ajili ya makambi.
Jamani, Bwana ni mwema. Mpeni amina zaidi. Wakati mwingine mtu mpeni sifa zake wakati bado yuko hai.
Tumevuka Sirari usiku.
Ametupa maneno ya faraja ya kumkumbuka Mungu.
Mimi ndio nilikuwa naendesha. Mimi ni ndio mkurugenzi, lakini ndio kama dereva wao kwa sababu ndio mzoefu kwenye kuendesha gari.
Mimi nafikiri amina mliompa haitoshi, muongezee nyingine tena.
Yeah.
Mungu awabariki.
Tutoka Shinyanga usiku tukaelekea mpaka Sirari usiku, tukavuka by saa 9 hivi ndio tukatoka pale mpakani.
Ni wakati mwingine tena namkaribisha mwinjilisti ili aweze kutupa neno. Mwinjilisti, karibu.
Basi tukaendelea na safari kuelekea Kisumu. Tumevuka Migori tukaendelea na mwendo, tumekaribia Kisumu fikiri kama kilomita, tumefikisha kama kilomita 50 hivi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Nichukue nafasi hii jioni ya leo kutoa pole kwa ndugu,
Nikawa nimepata usingizi.
Ndio.
jamaa na marafiki na jumuiya kanisa pia
Na kawaida kama umepata usingizi unaendesha gari, nikawaambia utaratibu wangu, nawaambia jamani, nikipata usingizi sasa nilale angalau hata lisali moja ili usingizi uishe, kwa sababu ukiwa unaendesha gari afu una usingizi inaweza ikatokea lolote lile.
kwa ajili ya tukio ambalo limegoma kabisa kuzoeleka katika mioyo yetu. Na nikwambie wewe unayenisikia jioni ya leo,
Kwa sababu na yeye tulikuwa naye ndio huwa ananisaidia kama nikipata usingizi ana uwezo wa kuendesha, kama ni kilomita 300 400 anaweza kuendesha.
baada ya dhambi kuingia katika dunia hii, kufa ni halali yetu, kuishi
Ikabidi akamwambia sasa inabidi uendeshe wewe. Akachukua gari akaanza kuendesha.
kifo ni halali yetu,
Nafikiri tumetembea kama
kuishi ni neema ya Bwana.
kilomita 20 tu hivi, akatokea na mshtuko wa damu.
Baba yetu, tunahitaji tena jioni ya leo
Wakati akiendesha sasa.
Mshtuko kwenye moyo.
tusikie sauti yako.
Tukashangaa tu anashika kifua, akasema jamani, nasikia kifua kinauma sana.
Leta maneno yako, yaandae mioyo yetu kwa ajili ya marejeo yako, katika jina lako, amen.
Akakanyaga breki, akatoa barabarani, akapaki vizuri pembeni, akakanyaga breki. Sasa kulingana na hali ilivyokuwa, nikamwambia wale waliokuwepo karibu kwamba naomba uvute hiyo handbrake.
Dunia ilipoumbwa, Biblia inaeleza wazi kabisa, wale wanaosoma Biblia katika kitabu kile cha Mwanzo
Wakavuta handbrake. Baada ya kuvuta handbrake gari ikawa imezimika, na sasa ikabidi tushuke sasa haraka haraka kwa ajili ya kwenda kumtoa kwenye steering, kwenye kiti kile alichokuwa amekaa, kiti cha dereva.
1 mstari ule wa 31, msomaji usisome nini. Biblia inasema kila kitu kilikuwa ni
Yeah.
Baada ya kutoka kwenye kiti cha dereva, kwa sababu tulikuwa tuko pembeni kidogo ya mji na tulikuwa tunaelekea sehemu ya mji mkubwa, yani Kisumu.
chema kabisa. Lakini ukienda sura ya 3 unakutana na dhambi inaanza kuingia katika dunia hii kupitia wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa.
Tukasema tutafute sehemu ambapo ataweza kupata angalau hata first aid, matibabu ya kwanza. Lakini akawa anajisikia vizuri, na tukasema kwa sababu tumekaribia sehemu ya huduma kubwa, bora tuende kwenye hospitali kubwa.
Mungu anamwambia Adam na Hawa, mkila matunda haya hakika mtakufa.
Basi tukaendelea na safari yetu. Tumeendelea na safari yetu mpaka tukafika pale Kisumu katika kanisa la Kenyali SDA.
Kwa sababu shetani ni mwerevu, akasema hakika mkila hamtakufa, mtafanana na nani?
Baada ya kufika pale tukawataarifu viongozi wa kanisa, mchungaji pamoja na wazee wa kanisa walichofanya, kwa sababu kulikuwa na daktari pale pale.
Jamani, leo tunakufa hatufi? Unajua shetani ni adui wa maisha yetu.
Daktari akamcheki yule wa kwanza.
Na leo unayenisikiliza jioni ya leo, ujue kwamba Mungu anapoweka original, shetani anaweka fake popote pale.
Baada ya kumcheki hali yake iliendelea kuwa, wakampatia dawa za kutuliza maumivu, lakini hali yake ilikuwa bado. Baada ya hapo ikabidi wafanye mchakato wa kumpeleka hospitali.
Wale wanaojua aina za nguo wakienda dukani, wanapokuta toleo fulani limetolewa, ikitoka toleo kutoka kama ni Pakistani, mjanja atatoa kutoka hapo Dar es Salaam.
Kampeleka hospitali ya kwanza, akajaribu kumpima, lakini kesho yake tena ilipopambazuka ikabidi watafute specialist wa moyo. Baada ya kutafuta specialist wa moyo, wakakuta yuko ameenda kwenye kliniki, kwenye hospitali zingine.
Kwa hiyo siku zote Mungu anasema hakika mkila mtakufa. Shetani anasema mkila mtafanana na nani?
Kwa hiyo ikabidi wamsubiri mpaka mchana by saa 9 hivi.
Leo haya ndiyo leo yameeleza mambo mengi na balaa katika dunia hii.
Samani, wakati mnaendelea kupambana hivyo, yeye alikuwa kwenye hali gani? Pengine alikuwa na uwezo wa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, au alikuwa amelala tu, hana uwezo wa kufanya chochote?
Lakini jioni ya leo nilipenda nifariji kwa maneno machache kutoka katika Biblia, lakini pia wakati huo yakituandaa mioyo yetu.
Hapana, alikuwa na uwezo wa kutoka eneo moja kwenda jingine, na alikuwa na uwezo wa kuimba,
Jioni ya leo somo letu linasema tengeneza mambo ya nyumba yako.
na alikuwa anaimba kama kawaida. Sasa baada ya kuchukua hivyo vipimo, sasa yule daktari akasema huyu bwana asiimbe tena, atulie kwanza, apumzike, asipande kuimba kwa sababu kulingana na hali yake.
Hebu wewe ulioko hapa sema tengeneza mambo ya nyumba yako. Kitabu kile cha Isaya sura ya 38 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 5, soma kwa haraka haraka, nasoma kama mafungu mawili matatu tutamaliza.
Basi alivyofanya vile vipimo sasa vikubwa vya moyo
Neno la Bwana linasema,
pale Kisumu,
Ndio.
Siku hizo Hezekia aliugua,
Hezekia akaugua,
Ikabidi tushauri sasa kwamba bora arudi nyumbani kwa
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa.
ajili ya kuja kufanya uchunguzi zaidi.
Na Isaya nabii mwana wa
Isaya nabii
Na
Amos
mwana wa Amos
kuna rafiki yake ndio tukawa tumempigia
akaenda kwa mfalme
akaenda kwa mfalme
simu, akatoka Tanzania hapa kwenda
akamwambia, Bwana
akamwambia,
Bwana Mwita Mbwega, akatoka
asema hivi,
Bwana asema hivi,
Tanzania kwenda Silali, lakini kule ikatoka
tengeneza
tengeneza
gari nyingine kule Kisumu
mambo ya nyumba yako,
mambo ya nyumba yako,
ikamleta mpaka boda.
maana
maana
Baada ya kumleta pale akamkuta Mwita
utakufa wala
utakufa
anamsubiria,
hautapona.
wala hautapona.
akamlashi moja kwa moja kwenda Mwanza Bugando.
Fungu la pili.
Fungu la pili,
Baada ya kufika Bugando,
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani,
akapimwa, akachukua vipimo sasa vya moyo.
ndiyo
Yeah.
akamwomba Bwana
Baada ya kuchukua vipimo vya moyo
akamwomba Bwana
akasema,
ikaonekana kwamba kuna tatizo kubwa.
akasema,
Ee Bwana,
Baada ya
e Bwana,
kumbuka haya
kuonekana kuna tatizo kubwa, ikabidi apewe rufaa
kumbuka haya
na kusihi
ya kwenda Jakaya Kikwete Hospital
na kusihi kwamba
kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli
Muhimbili.
nimekwenda mbele zako muda mwingi katika ukweli wako
Hapo hapo ikabidi sasa waliokuwepo sasa walikuwa huku Tanzania sasa kufanya
kwa moyo mkamilifu
na kwa moyo
mchakato
na kutenda
mkamilifu
wa kutafuta
yaliyo mema machoni
na
tiketi ya ndege,
pako.
kutenda yaliyo mema machoni
zikawa zimejaa zile za mchana zote,
Hezekia akalia
pako.
akawa ameondoka usiku
sana sana.
Hezekia akalia sana sana.
na ndege ya saa 4 kwenda Dar es Salaam.
Kawa neno la Bwana likamwijia Isaya
Akaondoka na nesi wa pale Muhimbili ambaye ni ndugu yetu,
Neno la Bwana likamwijia nabii Isaya kusema,
kusema, nenda ukamwambie Hezekia,
akamweskoti.
nenda ukamwambia Hezekia,
Kufika baada ya kushuka airport moja kwa moja akaenda katika
Bwana Mungu wa Daudi
Bwana Mungu wa Daudi
hospitali ya Jakaya Kikwete. Kufika
baba yako
baba yako
hospitali ya Jakaya Kikwete akapokelewa,
asema hivi, mimi nimeyasikia maombi
asema hivi,
akaanza vipimo mara moja.
yako,
mimi nimeyasikia maombi yako,
Naam.
nimeyaona machozi yako.
Baada ya kufanya vipimo na wenyewe
nimeyaona machozi yako, tazama,
Tazama, nitaziongeza siku zako
wakasema hawezi kutumia vipimo vya Bugando kwa sababu ni hospitali kubwa zaidi.
nitaziongeza siku zako
kiasi cha miaka 15.
Kwa hiyo hawezi kutumia nini vipimo ambavyo vimetoka kwenye sehemu ambapo walipopewa rufaa.
kiasi cha miaka 15.
Kwa hiyo wakawa wameanza vipimo upya tena Bugando wapi Jakaya Kikwete.
Hezekia akaugua.
Yeah.
Baada ya kupima wakagundua tatizo lile lile, tatizo lililogundua Bugando ni lile lile.
Na Mungu unajua anajua kuchunguza hadi katika vilindi vya mioyo yetu. Na ndio maana duniani hapa waweza ukawadanganya wanadamu, lakini Mungu huwezi kumdanganya.
Na baada ya hapo sasa, na sisi tulikuwa tumemaliza yale makambi kule Kisumu, tumerudi Tanzania.
Haleluya. Mungu alipomtazama Hezekia akachunguza katika maisha yake, akaona mambo hayako sawa.
Tulivyorudi, tulivyofika, kama mimi nikawa nimeenda moja kwa moja kumjoin mgonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo tukakuta mgonjwa, baadaye tukakaa na jopo la madaktari.
Anamtumia nabii, anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Baada ya kukaa na jopo la madaktari wakatueleza, tuko ni madaktari sasa wengi
Na ndicho ninachokuambia jioni ya leo, unapaswa
Yeah.
na ndugu pamoja na mgonjwa.
kutengeneza mambo ya nyumba yako.
Na wakati huo yeye alikuwa kwenye hali gani?
Haleluya. Maana kifo ni halali yetu, kuishi ni neema ya Bwana.
Wakati yeye alikuwa kwenye hali ya kawaida, anaumwa, lakini alikuwa anasema anajisikia usingizi hamna, hawezi kulala. Kwa usiku hawezi kulala, labda analala amekaa hivi.
Baada ya dhambi kuingia
Na kawaida tu alikuwa anatembea na kutoka eneo moja kwenda lingine.
katika maisha yetu, tunaishi katika maisha ambayo leo shetani
Kawaida kabisa alikuwa anatembea anatoka eneo moja kwenda jingine.
Yeah.
amemwaga sumu ya kila namna, ameleta madanganyo, lakini usalama wa mwanadamu na usalama wako na kwangu, maana kifo ni halali yangu.
Lakini baada ya kufanya vile vipimo, madaktari wakasema kuna tatizo kwenye ule mshipa mkubwa unaotoka kwenye moyo unaopeleka mawasiliano kwenda kwenye ubongo.
Siku moja mimi naongea hapa, nitalala mauti.
Yeah.
Ikiwa nitalala mauti, Biblia inanishauri nini cha kufanya jioni ya leo?
Ni tatizo ambalo ni kubwa,
Ninapaswa kutengeneza mambo ya nyumba yangu kabla mshale wa mauti haujachoma moyo wangu.
umesinyaa, umepanuka, lakini umepanuka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tukaendelea kushauriana na madaktari pale kwamba labda tujaribu kumpeleka nani India.
Jioni ya leo, tengeneza mambo ya nyumba yako. Haleluya.
Wakasema madaktari kulingana na hali yenyewe, kwa utaalamu wetu tunavyoona, kwa tatizo tulivyoliona,
Najua ni rahisi kufikiria mambo makubwa.
huyu mgonjwa kusema kwamba mpeleke India hamtaweza.
Na wewe unayenisikia hapa jioni ya leo, kama kuna dini ya kweli,
Hamtaweza kwa maana ya kwamba kutembea masaa karibu 10 kwenye ndege kwa hali yake hii ni hatari.
dini inapaswa kuanzia nyumbani kwako.
Walituonyesha, walitupa ushirikiano mkubwa sana wale madaktari, kiasi cha kwamba sijaenda hospitali yoyote hapa Tanzania nikapewa ushirikiano.
Unaishi vipi na mtoto wako? Unaishi vipi na mke wako? Unaishi vipi na majirani na ndugu wanaokuzunguka?
Unaambiwa vitu vingine mpaka unajihisi nawe kwamba ni daktari.
Hezekia, Mungu alipomtazama anasema kwa sababu ya dhambi aliyofanya
Unaambiwa hiki kina hiki, kuna moja mbili, unaelezewa kiundani.
Mm.
Unaelezewa kiundani kiasi kwamba unajua kabisa kwamba ndugu yangu ana tatizo.
anakabiliwa na kifo. Lakini Mungu anamwambia kwa kuwa anaomba msamaha na Mungu amwongezee siku za kuishi, atengeneze mambo ya nyumba
Lakini wakasema kwamba hili tatizo sio kwamba ndio limemkuta sasa hivi. Hii tatizo alikuwa nalo kwa uzoefu wao sasa.
Ndio.
yake.
Alikuwa nalo toka muda mrefu, ile isipokuwa alikuwa hajafanya vipimo na kugundulika. Kwa hiyo limetafunwa kwa kiasi kikubwa sana.
Tutatengenezaje mambo yetu? Kitabu kile cha Mhubiri 12 mstari wa 13, msomaji.
Kwa hiyo tiba ya haraka huyo bana ni operation.
Mhubiri 12 mstari wa 13.
Operation hii nayo itakuwa ni operation ambayo ni kubwa,
Ndio.
12:13, neno la Bwana linasema
kwa sababu ni ule mshipa mkubwa, acha mishipa midogo
Fungu moja la mwisho tutamaliza. 12:13.
hii ndio jumla ya maneno
midogo, ni ule mshipa mkubwa unaotoka kwenye moyo
Hii ndiyo jumla ya maneno
yote yamekwisha sikiwa.
kupeleka mawasiliano kwenye ubongo
yote yamekwisha
Ndio.
na kupeleka mawasiliano huko
sikiwa.
Mche Mungu
tumboni,
Mche Mungu
Yaani kwa maana mshipa unaosambaza damu,
nawe uzishike amri zake,
unaosambaza damu.
aorta.
nawe uzishike amri zake,
Yeah. Kama
maana kwa jumla
maana kwa jumla
ulikuwepo, huo mshipa ndio uliodhulika.
ndiyo impasayo mtu.
ndiyo impasayo mtu.
Na wakasema tiba yake ni kufanyiwa upasuaji mara moja.
Jioni ya leo, ngoja niwaambie wale tunaosikiliza na waombolezaji wenzangu,
Kwa sababu huu mshipa sio kusema kwamba zile atakunywa dawa alafu ndio aje afanyiwe upasuaji, hapana, ni kufanyiwa upasuaji mara moja, lakini ni upasuaji ambao ni mkubwa.
Mungu hali samaki wa Ziwa Victoria, wala Mungu hali mandazi. Chakula cha Mungu ni ibada kutoka kwa mwanadamu. Haleluya, haleluya.
Walisema madaktari kwamba ni upasuaji ambao kwa mwaka hapa tunaofanya mara Mara chache, yani watu wanaokuja wamefikia kiwango hiki, tatizo limefika.
Chakula cha Mungu ni ibada. Ndio maana anasema tutatengenezaje mambo ya nyumba zetu?
Mara nyingi wanakujaga viwango viko bado tatizo halijawa kubwa sana, lakini tatizo limekuwa ni kubwa zaidi na zaidi.
Biblia inasema hii ndiyo jumla ya mambo yamekwisha kusikiwa.
Kwa hiyo tunachotakiwa bwana afanyiwe upasuaji.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana hii ndiyo impasayo mtu.
Basi tukakaa kama familia tunafanyaje? Na pamoja na mgonjwa.
Haleluya!
Niko vizuri, tunaongea naye tu hivi, yani niko vizuri.
Yaani mnapiga story vizuri kabisa.
Nikwambia shetani huwa ni mjanja.
Story vizuri kabisa. Kwamba kwa kweli mimi lazima nifanyie matibabu.
Mungu akileta original, shetani anaweka fake.
Na yeye akauliza na madaktari, vipi bwana Marko, uko tayari tukufanyia upasuaji?
Anasema zishike amri zake, maana hii ndiyo impasayo mtu.
Uko tayari kumfanyia interview kwamba unajua unaenda kufanyia upasuaji wa aina gani?
Lakini kwa kuwa shetani akija anasema hii ni za Wayahudi tu, na
Mm.
Kwa sababu ameshaelezwa toka Bugando na ameshaelezwa hapo Jakaya Kikwete kwa muda mrefu.
Mungu anasema zinampasa mtu. Jioni ya leo wangapi ni watu hapa?
Mm.
Akaeleza vizuri vizuri vizuri.
Haleluya, haleluya.
Basi kafika siku ya operation sasa.
Tengeneza maisha yako.
Siku ya operation kama kesho yake operation, tukaambiwa bwana kuanzia saa 6 za usiku asipate chakula
Mungu anahitaji ibada kutoka kwako. Wakati ungali hai, ni nini
Mm.
ili kesho aende kufanyia upasuaji.
unakifanya katika maisha yako?
Basi kwa tulifanya maagizo kama tulivyokuwa tumepewa na madaktari.
Wakati unaishi katika dunia iliyoharibika, shetani amemwaga sumu, magonjwa, ajali za kila namna.
Kesho yake saa 2 kamili akawa amechukuliwa kwa ajili ya kwenda kufanyia upasuaji.
Leo tunapanda mabasi mazuri, yamepakwa rangi, yakaandikwa majina mazuri, lakini shetani anatamani yaanguke,
Tukaitwa ndugu kama kawaida ya ile hospitali,
Mm.
yamalize maisha yetu.
mnaitwa ndugu, mnafanya maombi, mnamtia moyo mgonjwa, mnafanya maombi pamoja na maspecialist wale wa moyo.
Mungu anasema hii ndiyo jumla ya mambo yamekwisha kusikiwa. Kama tunataka kumwona Yesu ajapo mara pili, kama tunataka mauti yanapotukuta siku moja tuonane na Yesu, tumche Mungu
Kiukweli walikuwa ni madaktari wengi, ni jopo la madaktari nafikiri kama 12 13 hivi
Mm.
na tushike maagizo yake.
Mm.
wa kutoka Jakaya Kikwete.
Haleluya!
Yeah.
Maana hii ndiyo impasayo mtu.
Akaingia kwenye upasuaji theater.
Leo wanadamu wengi wanaletewa sifa wakati wakiwa
Sisi tukarudi kwa ajili ya kwenda kusubiri.
Yeah.
wamekufa. Hata mimi nayeongea hapa jioni ya leo, hata kama nikifa
Tumesubiri mpaka saa 11
Mm.
utaniletea sifa za aina yoyote, ikiwa sikutengeneza maisha yangu ningali hai, unapoteza muda.
nikawa nimeitwa mimi kama kaka mkubwa kwamba tunaomba njoo tuje tukupe maelezo, usije ukaona tu kawaida yetu
Hii
Mm.
kwamba mgonjwa anavyokuwa kama yuko theater lazima mgonjwa tunakuwa tunamuupdate
ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa.
Mm.
kwamba kuna hiki kuna hiki kinaendelea.
Mche Mungu, shika amri zake, maana hii
Bwana tukaniambia upasuaji bado unaendelea,
Mm.
ndiyo impasayo mtu.
lakini maendeleo yetu ni mazuri.
Yeah.
Bado ni mazuri, tunaendelea vizuri, moyo tumesha walikuwa naeleza kitaalamu, moyo wameulaza tayari, wanaendelea na upasuaji.
Fungu letu la mwisho, kitabu kile cha Zaburi 116 mstari wa 15. Zaburi
Mm.
Ilipofika saa 4 usiku
116 mstari wa 15.
Yeah.
Msomaji ukatusomea
wakawa ameniita tena.
116.
Nikamwambia bwana,
Zaburi 116 mstari wa 15.
moyo tayari tumeshauamsha, unafanya kazi vizuri tu,
Neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasema
na ambacho kinasumbua ni
ina thamani machoni pa Bwana
ina thamani
ana bleed sana.
Mm.
Kwa hiyo tunaongeza damu, tunatoa ile
machoni pa Bwana
mauti ya wachamungu wake.
damu chafu, tunaongeza damu, tuna sponge kutoa ile damu chafu.
ikiwa mtu atakufa huku akimcha Mungu,
Yeah.
Sasa na pressure imeshuka
mauti yake, maiti yake ina thamani. Haleluya,
Amina.
sana, lakini moyo wenyewe uko vizuri kabisa,
haleluya.
Amina.
umeshaamka uko vizuri, unafanya kazi yake vizuri.
Tupungiane feni kidogo.
Yeah.
Haleluya,
Amina.
Basi
ina thamani.
kaendelea kwenda kusubiri. Imefika saa 5, saa 6 kasoro, akawa amepunguza kule kubleed, wakawa wamemtoa theater,
Tengeneza maisha yako. Kuna mambo yalikuwa hayajakaa vizuri katika familia yako, wewe na mke wako na watoto wako, familia,
Yeah.
wakampeleka recovery room.
Mm.
jirani, ndugu, marafiki, lakini pia maisha yako ya kiroho yatengeneze, yatengeneze.
Baada ya kumpeleka recovery room, akiwa huko anaendelea kupatiwa matibabu
Mm.
Maana anasema hata kama mshale wa mauti utachoma mioyo yetu, lakini maisha yetu yamemwelekea Bwana.
ICU recovery room le, mara kwa maelezo ya madaktari kwamba mara moyo ulisimama ghafla.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi waanze kumfanyia first aid ya kuamsha.
Mauti ya mcha Mungu ina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Basi ilibidi waanze waje kunipa taarifa mimi kama kaka mkubwa,
Amina.
Ndio.
bwana moyo bwana kuna 1 2 3.
Unajua ile Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17 anasema msifadhaike na kuumia kama watu wasio na matumaini.
Kimsingi walikuwa wanatupa ushirikiano kila kinachoendelea.
Ndio.
Ndio maana nasema ni wale watu kweli ni madaktari wabobevu.
Tunajua parapanda italia.
Mm.
Walikuwa wanatoa kile kinachoendelea.
Usijidanganye, kila mtu, hata kama
Mm.
Unaona?
ulikufa ukamezwa na samaki, siku hiyo watu wakubwa na wadogo, kama walikufa wakiwa wema, Biblia inasema watatoka makaburini, sio mbinguni, makaburini, wamlaki Bwana hewani.
Baada ya hapo sasa, baadaye akaniita, akatuita sasa wote. Kaambia bwana, tumepambana vya kutosha. Mgonjwa wetu amefariki dunia.
Kwa hiyo jioni ya leo tupate faraja
Pole sana.
Asante, asante.
Mm.
kwamba ikiwa tutakufa tukimwabudu Mungu, ipo thamani ya ufufuo inayokuja katika maisha yetu.
Kwa hiyo jipe moyo, Mungu amempenda zaidi.
Yesu akija atabadilisha
Yeah.
Kimsingi sikuwa na lolote la kusema kwa sababu ni kweli kama ni kupambana, madaktari wamepambana
hii mili inayougua ipewe mili ya kutougua, ipewe mili ya kutokufa. Na
Yeah.
chini ya Profesa
Biblia inaeleza kwamba watapaa mbinguni, watamlaki Yesu, waende kuishi katika
Nyagiro,
Yeah.
kitabu cha Ufunuo sura 20, wakae mbinguni miaka 1000.
Samode Nyagori, Samode Nyagori, profesa huyo.
Baada ya miaka 1000
Mm.
Kwa kweli alipambana sana.
wakipitia hukumu mbalimbali, baadaye mji mtakatifu Yerusalemu shuke, mahali ambako
Huyo alipambana utafikiri yani
Mm.
hakutakuwa na vifo.
sijawahi kuona.
Na hata katika viganja vyako
Karibuni sana. Lakini la kuongezea hapo, nimeona kwenye
Mm.
umechora sura ya kila mwanadamu.
mtandao watu wanapotosha.
Mm.
Watu wanapotosha kwamba uzembe wa madaktari wa Muhimbili wamesababisha kifo.
Jioni ya leo tunakuja kwako, tunayo maumivu, tuna kushindwa kwingi, tuna kukata tamaa,
Basi wale watu wamepambana mno.
Mm. Mm.
lakini kwako kuna faraja.
Naomba niseme mimi ndio kaka mtu na ndio nilikuwa namuuguza.
Mm. Mm.
Tufariji jioni ya leo.
Mimi ndio kaka mtu na ndio nilikuwa namuuguza.
Wakati tunashindwa, kwako kuna ushindi.
Mm.
Madaktari bingwa wamepambana mno pale Jakaya Kikwete.
Wakati tunahuzunika,
Mm.
Lakini naona watu wanapotosha.
kwako kuna furaha. Njoo ujaze.
Watu wajue kwamba madaktari wa Jakaya Kikwete walipambana mno kumpambania mdogo wangu.
Mwinjilisti, ubarikiwe na Mungu kwa ujumbe wa jioni, na kwa kusindikiza ujumbe huu tukaribishe kwaya ya Zabron tena waje watuletee wimbo.
Hiyo nia potovu inayosambaa kwenye mtandao kwamba madaktari wa Jakaya Kikwete walizembea, hapana.
Baada ya wimbo tutaomba, na baada ya kuomba tutakuwa na pumziko.
Sijawahi kuona maisha yangu madaktari 10 na kitu wanamhangaikia mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Baadaye tutapata wazo la usiku. Mko hapa mpate faraja kutoka kwa Mungu, na hapa watu wa Mungu wamejipanga kuwaletea
hawajaondoka. Halafu leo mtu anakuja kusema kwenye mtandao kwamba madaktari walizembea. Jamani,
Sio kitu kizuri.
farijiko kutoka katika maandiko matakatifu.
sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Lazima kama wamefanya kazi nzuri tuwatie moyo, hata haijalishi kwamba ni matokeo yametokaje. Naam.
Basi sawa. Mi naitwa Emerson, niko hapa katika mtaa wa Mtakuja ambapo ndipo kwa marehemu Marko Joseph Mkulu, na huyu ni Hamisi Mkulu ambaye ni kakake wa damu kabisa. Na kuna taarifa ambayo ameizungumza hapa mwisho, anasema kwamba kuna watu wanaeneza taarifa ambazo zinapotosha kwamba marehemu alikuwa hapatiwi matibabu vizuri hospitali ya Muhimbili, lakini yeye anathibitisha kwamba marehemu alipatiwa matibabu vizuri na kila kitu kilienda sawa, si ndio? Kwa hivyo watu waelewe kabisa kwamba matibabu yalifanyika vizuri na madaktari walipambana iwezekanavyo ili kuweza kumwokoa Marko Joseph Mkulu, lakini Mungu akampenda zaidi, si ndio? Asante sana.
Asante.